Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze moja kwa moja kwenye mjadala, japokuwa wamenipreempt kwa kiasi kikubwa, nitaomba niarudie yale lakini kwa msisitizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala langu la kwanza ni ushukaji wa elimu kwa shule za serikali za Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda wa miaka miwili sasa waziri wa elimu amedumu katika wizara hii, lakini tumeshuhudia kwa uangukaji mkubwa wa shule za sekondari za serikali. Sasa mpaka sasa hivi anaweza akajipima yeye mwenyewe ni kwa kiasi gani ni mzuri na kwa kiasi gani ni mbaya, na hii inaingiwa hofu. Mimi sielewi, sijui maprofesa wa Tanzania wana tatizo gani. Ningekuwa ushauri wangu mimi kwa rais, angechaguliwa mtu kama Msukuma au Lusinde ambao wameishia darasa la 7 kuwa mawaziri wa elimu, kwa sababu wanajua matatizo gani yaliwafanya wasiweze kusoma. Maprofesa wa Tanzania wamekuwa wakiongoza kwa kutoa miongozo, matokeo yake elimu zinafeli. Mwaka huu matokeo ya kidato cha 4 shule za sekondari katika 10 bora hamna, na ndo tulizoeaga Mzumbe, sijui Kilakala, sijui wapi, hazipo. Katika shule 100 bora za sekondari, shule za serikali ziko 4. Jamani, hii si aibu? Waziri wa elimu, una kitu gani cha kutuambia hapa? Hii umeprove failure, haiwezekani. Alafu sasa ukija unawapiga vita watu wenye shule za sekondari za private. Sasa kwa mfano hizi shule za sekondari za private tungeziondoa katika orodha ya zile shule 100, wewe si ungekuwa waziri wa masifuri? Angekuwa waziri wa masifuri, maana shule za serikali zote zimefeli, shule za private ndo zinaongoza. Sasa ana nini cha kujivunia? Lakini ukimuuliza tangu aingie madarakani, yeye vita yake na shule za sekondari za private. Sasa umekuja na nyingine bado mnawakomalia, hakuna kukalilishwa madarasa. Sasa unasema watu wasikalilishwe madarasa, lakini unaruhusu watu form 4 walisiti. Ungeondoa sasa, hamna watu kurudia mitihani ya kidato cha 4, hapo tungekuelewa. Unasema wanafunzi wasikalilishwe madarasa, unataka wawai wapi? Wanakuhusu nini? Tunasema elimu haina mwisho. Sasa nikupe kwa nini wanafunzi wa shule za sekondari za serikali wanafeli. Mazingira mabovu ya walimu. Leo hii walimu wanadai malipo yao ya muda mrefu. Mnasema mnahakiki, mnataka watoe risiti. Mbona sisi wabunge tukileta madai yetu hamtuambii tulete risiti? Mnaambia walimu walete risiti, mnawacheleweshea malipo. Walimu mnawapangia maeneo ya vijijini, hajui akaishi vipi, nyumba hakuna. Ukienda walimu wanaishi kama makomando. Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu hawana break, wote mtakuwa mashahidi. Ukienda kwenye shule mwalimu anaingia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni kama mfungwa. Wanafunzi wanaenda break saa 4, walimu hawana ule muda wa break, ndio wanatumia kusahisha madaftari ya wanafunzi. Hamuangalii udhalilishaji. Leo hii mwalimu hana bosi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa utumishi, waziri, wote mabosi zake. Huyo mfanyakazi wa namna gani? Hata sisi tungeweza kila mtu awe bosi wetu, spika awe bosi wetu, rais awe bosi wetu, sijui nani awe bosi wetu. Kwa hiyo mnawachosha walimu. Lingine, mwalimu akitaka kuhama ni msala, anaambiwa atafute mtu wa kubadilishana naye. Hebu niambie, mimi nataka kwenda Dar es Salaam, niambie nitafute mtu wa kubadilishana Dar es Salaam, hiyo kazi mimi nitaweza? Hiyo ni kazi ya mwajiri au mwalimu mwenyewe? Lingine, kuchangishwa michango isiyo ya muhimu. Eti leo hii walimu wanaandikiwa barua na mkuu wa wilaya watoe michango ya mwenge. Jamani, mshahara wenyewe anaupata mdogo, afu mnamwambia atoe mchango wa mwenge. Huu ni uonevu hali ya juu. Mbona wabunge hatuambiwi tuchangie mwenge? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine, hakuna malipo ya overtime. Mimi nimetoka kwenye semina, kila semina tunayoingia tunaulizia kwanza malipo, lakini walimu wanafanya kazi mpaka muda, mpaka weekend, lakini hawapati malipo yoyote. Jamani, huu ni uonevu. Afu elimu inashuka, waziri anakazana na shule za private baada ya kazane na shule zake. Naomba nihamie upande wa NHIF. Kamati imezungumzia swala la huduma za bima za afya kwa watu wote. Mheshimiwa Waziri wa Afya, ukija naomba uniambie, NHIF haiwezi ikatoa huduma kwa watu wote hadi wa chini kama mashirika ya umma yenyewe ambayo yanatakiwa kisheria yajiunge kule hayajajiunga. Tunawang'ang'aniaje watu wa mtaani ambao kwenye sheria haiwahusu?
Tuanze kwanza na hiyo. Kwa hiyo ukija waziri wa afya, naomba uniambie mpaka leo hii mashirika mangapi ya serikali ambayo yameingia, na taarifa za kiintelijensia kwa BOT baada ya mimi kuongea bungeni kuwa mashirika yote yanatakiwa yahamie NHIF, wamesaini mkataba wa siri na Jubilee Insurance wa miezi mitatu, ili tukiliamsha huku bungeni waseme mkataba unaisha kesho kutwa. Kwa hiyo sasa hivi wanasaini mikataba ya miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo waziri ukija, naomba uniambie. Swala lingine ni swala ambalo alizungumzia mbunge mwenzangu, vitendo vya ushoga. Jamani, vitendo vya ushoga vimeshamili katika nchi yetu. Sasa basi, ubaya unaokuja, watoto wadogo wa kiume wanavyokuwa wanajua ushoga ni fashion, na hii inayoharibu yote ni mitandao ya kijamii. Wanajitangaza sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, mawaziri mnawaangalia. Sasa sijui mnataka wafanyeje? Lakini mbona wengine wanaotukana wanawakamata wao, wanajua wanaojinadi katika mitandao ya kijamii mnawaachia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya ukija, naomba mtujibu, mmechukua hatua gani kuhakikisha ushoga hauendelei katika nchi yetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala lingine nilikuwa sijalimalizia. Waziri hujatuambia vile vitabu vibovu tulivyovizungumzaga vilivyokuwa vimeandikwa mbele nyuma na nyuma mbele vimeishia wapi?
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.